Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa mnamo Aprili 17, 2026 majira ya saa 2 za usiku meli ya MV Uhuru kutoka Kenya iligonga na kupasua mtumbwi uliokuwa na wavuvi wanne katika eneo la Mihama, Ziwa Victoria, wilaya ya Ilemela na kusababisha ajali. Amesema wavuvi wawili waliokolewa huku wawili, Peter Masanja na Noel Julius, wakizama majini. Mwili wa Peter ulipatikana Aprili 20 na juhudi za kumtafuta Noel pamoja na hatua za kisheria zinaendelea. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea jijini Mwanza.
Ni kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku huko katika eneo la Mihama ndani ya Ziwa Victoria, kata ya Kitangili katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, meli ya MV Uhuru yenye namba za usajili 101242. Hii ni aina ya wagon ferry mali ya Kenya Railways Corporation KRC. Hii meli ilikuwa ikiongozwa na nahodha ambaye anaitwa Leonard Omolo. Huyu ni raia wa Kenya. Ilikuwa imebeba makaa ya mawe tani 1200 ikitokea bandari ya Mwanza Kusini kuelekea bandari ya Kisumu nchini Kenya. Iligonga mtumbwi na kuupasua. Mtumbwi huo una namba T 2M 116529 unaotumia engine aina ya HP 9.9 aina ya Yamaha. Unamilikiwa na Emmanuel Mjarifu Kakuru. Hata hivyo, mtumbwi huo ulikuwa umebeba wavuvi wanne ambao ni Emmanuel Elias, Malindi William Makeshi, Peter Masanja na Noel Julius. Mara baada ya mtumbwi huo kugongwa, ulipinduka na kusababisha wavuvi hao kuzama maji, ambao wavuvi wawili waliokolewa na wavuvi wawili ambao ni Noel Julius na Peter Masanja kuzama maji. Na tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu majira wakati wa usiku, Peter Masanja aliweza kuopolewa na jitihada za kumtafuta huyo mtu mwingine bado zinaendelea. Meli iliyofanya tukio hilo haikusimama na jitihada za kuwasiliana na wenzetu kwenye hiyo nchi bado zinafanyika kwa ajili ya taratibu za kisheria.